Maana kweli kweli, Boateng tena akicheza na Essomba, zinagongwa moja moja mithili ya vocha. Nanti ashapoko umiliki wa mali, inapigwa pasi ndefu ya ndani ya chini chini, imefika ile. Haya, moja mbili tatu, oh, mpira umekaa barabara kwenye kamba. Djibril Ouattara alikaa kwenye nafasi akapewa mpira ule, naye hakuwa na ajizi, anaukwamisha mpira ule moja kwa moja kwenye kamba,
Igitego cya mbere cy'ikipe ya APR gitsinzwe na nimero 10, Djibril Ouattara.
akiandika bao la kutangulia. Nilikwambia ni miongoni mwa wachezaji wa kutazamwa zaidi.
The first goal for the side of APR, scored by player number 10, Djibril Ouattara.
Zimemchukua dakika 33 tu Djibril Ouattara kuweza kujitofautisha na akitamba kwamba yeye ndiyo mwamba hapa. Nilikwambia amefunga mabao 18 katika msimu uliomalizika ligi kuu ya Rwanda. Mchezo uliopita timu yake ilishindwa kufanya chochote, lakini sasa anaitanguliza. Alikuwa kwenye eneo sahihi na anakwenda kucheza mpira ule unaomshinda mlinda mlango Kofi Mensah. Wengi waliamini alikuwa kwenye eneo la kuotea, lakini wakati mpira unapigwa utaona alikuwa sambamba na mlinzi wakati Djibril Ouattara. Bao lake la kwanza kwenye mashindano haya kwa msimu huu. Tena ilikuwa pasi hasanati, wanakuja tena APR, najazwa ndani kule, ameitunza tena vyema tangu William. William jaza ndani namna gani? Oh! Chuma ya pili ya Djibril Ouattara
Nimero 10, Djibril Ouattara.
ikapigwa pasi, mlinda lango anabakia kutupa lawama tu kwa mwamuzi msaidizi.
The second goal for APR, scored by player number 10, Djibril Ouattara.
Djibril Ouattara anawaleta kati tena Grand Republican. Dao Rauf, tuone kwenye engo hii, aliitunza vyema tangu William. Yuko wapi Ouattara? Wakati mpira unapigwa kuna mlinzi alikuwa anamalizikia njiani. Ngoja tuone vyema. Very tight. Djibril Ouattara, utasifu tu uwezo wake wa kufunga. Alimchambua mlinda lango mithili ya karanga, kisha akakwamisha mpira ule kwenye kamba. Vitu vyangu kabisa vile. Ni ukija kama usiku lazima nikudhalilishe. Washapoka umiliki wa mali ya Man. Djibril Ouattara inajazwa ndani, nafasi hapa, Amani anapishana nao. Oh! Oh. Chuma ya tatu imekaa kwenye kamba. Mamadou Traore anafunga bao la tatu. Yuhoi bin Taban, Essomba Daniel, mashabiki wa APR wanachizika.
Igitego cya gatatu cy'ikipe ya APR gitsinzwe n'umukinnyi wambaye nimero 21, Traoré Mamadou.
Mamadou Traore anafunga bao la tatu kwa APR.
First goal for APR, scored by player number 22.
Bado wanafanya subira, ni cecafa Kagame Cup 2026. Iliguswa mara moja tu akajigovya govya, lakini kwa utulivu wa kutupwa, umakini wa hali ya juu sana, anafunga kwa utulivu mkubwa mno. Mamadou Traore angefanyaje mlinda lango? Angefanya nini?
Ladies and gentlemen, that brings us to the end of the first.
Hakuwa na namna nyingine yoyote ya kufanya. Aden Jama, bonge moja la midfield. Timu yake imepoteza, lakini yeye alikuwa na mchezo mzuri, ama amekuwa na mchezo bora mpaka sasa. Kiungo mwamba kweli kweli, jezi namba 6. Oh, ho, ho! Moja kati ya mabao mazuri kweli kweli yanafungwa hapa. Maruf Abbas anaukomisha mpira ule kwenye kamba.
Premier but pour Garde Républicaine, inscrit par le joueur numéro 14, Marouf Abbas Abane.
Bao zuri, tapu ya viwango mno. Mpira ule unamkuta Maruf Abbas, anaugusa tu mpira unakwenda unajaa kwenye kamba.
Igitego cya mbere cy'ikipe ya Garde Republicaine gitsinzwe n'umukinnyi wambaye nimero 14, Marufu Abbas Abane.
Garde Republican wanapata bao kupitia kwa Maruf Abbas.
Ni 1-3 sasa, APR wako mbele. Angalia tapu ni ya viwango hiyo, Maarufu alipotoka ikawekwa ndani, akaugusa mara moja tu, mlinda lango hakuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kusindikiza mpira ule kwenye kamba. Hakizimana Dolphin umemshinda mpira ambao umepigwa na Maruf Abbas